Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Hii ni Ikulu ya Lugha na hapa tulipo ni Kijiweni. Kijiwe hiki kwa kweli kinapatikana kwenye hoteli moja maarufu jijini Nairobi inayoitwa Royal House Restaurant. Hiki ndicho kijiwe chao. Na kwenye kijiwe siko peke yangu, nina kigaro kizima, kikosi cha mizinga, wataalamu waliotaalamika, manguli wa lugha, mikota walioiva na kubobea.
Naam,
Miongoni mwa mikota hao ni katibu wa Ikulu ya Lugha na msemaji wa Ikulu ya Lugha, ambao kila mtu atajifanyia utambulisho wake.
bila shaka kama ulivyosema ndugu Rais, kwa majina naitwa Shisia Wasilwa na nafurahi sana kuwa kwenye kijiwe. Asante sana kwa kunikaribisha, na ninahisi kwamba mwaka utakapokuwa unakamilika huu, pengine nitakuwa nimeongeza uzani mara mbili, kwa sababu mambo ya roho hapa bwana kidogo ya kifalme falme naona yananizidi haya.
Ni ya kifalme falme, ni ya kifalme falme.
Wasemaje msemaji?
Msemaji wa Ikulu Hassan Mwana Ali, na kwa mwonekano huu kama ataongeza uzani patapasuka mtu hapa. Lakini kama alivyosema rais wa Ikulu, the Royal House ndio makao, na nafurahi
Naam,
Bila shaka.
sana yani nikiwaona naona shibe. Mimi nikiwaona naona shibe na kucheka,
bila shaka. Asante.
Alafu
maana ni kijiweni, burudani na elimu.
Maana ni kijiweni, lakini katika na elimu katika Royal tumekaribishwa vizuri, lakini katika vile vyakula bila shaka kuna viungo ambavyo vimetumika ili kwenye kuandaa maandalizi, swala zima la maandalizi ili kupata ile ladha.
Bila shaka kwenye kuandaa. Ama kwa kweli mtazamaji, ni kwamba katika utaratibu wote wenye maisha ni lazima pawepo na maandalizi na mchakato mzima wa kuhakikisha kile unachokipanga kukifanya kitafaulu na kitafanyika kwa namna unayotaka wewe.
Naam.
Naam.
Kwenye maisha kadhalika ni kwamba unapomhitaji au kumtaka mtoto wako afaulu maishani ni kumwelekeza katika misingi ya kidini, umwelekeze katika misingi bora ya kimaisha, apunguze utundu, asiwe na utundu mwingi, awe na heshima na nidhamu kwa kila mtu. Huyo mtoto atakulia kuwa mtu wa maana sana duniani. Kwenye chakula, ili uwe na chakula makulati, yani makulakula, vitu vya maana, ukiweka mezani kabla hujaanza kula unaanza kuselelea na kutoa mate, ni kwamba lazima ujiandae, ujue kinachopikwa na kinachopikwa kiwe ni chakula cha aina gani, kimewekwa nini. Ndilo analolizungumzia swala hilo katibu wa Ikulu. Leo katika Royal House Restaurant hapa aisee, tumekula tukala tukala kama yule mzee mmoja yule
Iligulwa.
Waligula.
Leo hapa tumegula.
walikula.
Kimeliwa.
Na nimeona kwenye baadhi ya vyakula tulivyokula, kuna chakula kinaitwa mandi, goat mandi, chicken mandi, death shake.
Goat.
Kuna vitu vingi tumekula, zile wanazitaja ile mikate ile ya kusindika ile.
Nimeona mutton hand, tumekula mutton. Ulisema ni madghut. Madghut.
Mpaka ukaze, ngoja Ali, usisome vyakula vya wenyewe. Hebu waonyeshe kwanza watazamaji kwamba ni chakula kipi.
Kwanza tupo wapi?
Indo Ankara, sio?
Alafu fungua huko.
Sasa nimeona hapa breakfast combo.
Fungua,
Aha.
Umeona mambo mseto mseto bas,
Mkorogo maalum wa breakfast.
Ndio kombo.
lakini uvimbiwi. Nikaona chicken and egg combo.
Aha.
Alafu nikaendelea sasa, kuna pancakes and waffles.
Mbona huwaonyeshi sasa? Umeonyesha sasa hapo sasa.
Sasa yani chakula kinaitwa waffles.
Hapo sasa.
Ali ulipokuwa mdogo ulijua waffle ni nini? Ama hata sasa hivi pia ni shida baba.
Ndio.
Mimi hata nilikuwa nafikiri ni waffle speaker.
Ndio vitu anavijia hapa hivi.
No, lakini kuna kitu natafuta.
Hebu onyeshe, onyeshe, onyeshe.
Ngoja nitaonesha.
Kila unapoonyesha kuna hizi pasta soup.
Kuna salad. Unavipata vitu vyote hivi? Supu. Hii sasa hii nimeionja hii.
Hii ndio inaitwa dhupu.
Hii dhupu. Lakini haina ngwashe, haina waru. Nimeionja nikafurahi kweli.
Hii ni ya Royal House, sio?
Ni ya Royal House.
Vitu ya kifalme.
Sasa hapa unaona wraps na
Hapa ndo mambo sasa.
Ma sandwich sijui na nini, ma wraps.
sandwich na maraps na maburgers.
Aha.
Vyakula vya vijana na utizama sasa hivi vijiweni Ikulu.
Ma burgers.
Mabagas.
Vyakula vyao hivyo mchanga changa.
Alafu kuna ma extras hapo.
Watu wana mambo hawa.
Ndo wafalme hawa.
Natafuta kitu ambacho chakula ambacho Wasilwa anaweza kuwa nakijua.
Vyote hivi ni vigeni kwangu.
Mpaka hapa wameandika big meals.
No, chakula Wasilwa atakijua chicken wings.
Hiyo anajua hapo.
Ah, hiyo bila shaka.
Limeondolewa hapa liko.
Hivyo ndo natafuta firigisi.
Iko haikosekani.
Ikosekani.
Haikosekani.
Itakuwa hapa kwa whole chicken.
Au anang'oa.
Hiyo lazima wale pizza
Hapa ndio tumekula hapa.
Hapa ndo tumekuwepo sasa.
hapa.
Hapo kwenye mande hapo.
Arabic dishes. Kuna mandi, umeona?
Kwenye mande.
Ali, hebu sema hayo majina pole pole.
Pole pole.
Pole pole.
Ukaze meno, ulegeze ulimi.
Ulegeze ulimi.
Tafadhali.
Meton Mendi.
Ehe.
Meton Madkhut. Meton Zurbian.
Naitwa Zurbian.
Zurbian. Meton Fatah.
Ehe.
Umeelewa? Meton Hanid.
Ehe.
Camel meat ipo. Nyama ngamia.
Wacha nikwambie hapa kwanza, siku moja bwana, jamaa
Nyama ngamia.
Tutakuja.
amenitia mtihanini hapa. Akaniambia, bingwa, nikuletee chai? Ndio. Chai ya ngamia? Nikasema ndio.
Ndio.
Chai ya ng'ombe?
Nataka ngamia.
Nataka leo nipige
Nataka
Ya ngamia.
ngamia hapa hapa Royal House.
nibadilishe. Balaa.
Shughuli.
Naletewa hivi.
Balaa.
Kumbe nasikia ina maana nyingi, alafu dawa ya tumbo, dawa ya nanino.
Naipenda mimi.
Si unajua nasikia.
Shughuli za kikazi. Shughuli ambazo si rasmi. Yaani nje ya Ikulu.
Nje ya Ikulu.
Nje ya Ikulu.
Hivi
Sasa uipate hiyo chai ya ngamia na juisi ya tende.
hebu tupe habari. Mama yangu wewe. Hapo vipi?
Ndoa ni tatu.
Mbili.
Alafu ongeze kungumanga. Lakini sisi tunasema nini?
Watu wengi wanasema kukumanga.
Wakenya tunasema kukumanga.
Hakuna kitu kinaitwa kukumanga wewe. Ni kungu manga.
Kungu manga.
Kwa hiyo wakaamwaje tu kukumanga, wakaanza na wakapotosha na wakavuruga na likashika.
Basi tu hivyo.
Na likashika.
Na yeye kukumanga.
Na ni kungumanga.
Ni kungumanga.
Ni kungumanga.
Watu wanapenda kuku.
Hebu tuendelee Ali bwana.
Haya.
Menu hii mbona unaisoma kita nani?
Kuna hiyo umesema ni humus.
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 Humus lahan. Humus lahan.
Nasema hadha humus.
Humus.
Akaltu humus.
Alafu kuna buffet ya watu watano.
Humus. Naam.
Kama sisi hivi.
Wacha nikuambie, siku moja bana tulikuja kikao hapo watu wanne. Tukajitia kindakindaki ati tuna njaa.
Naam.
Tukawaambia tuleteni kitu kinaitwa plata ya Royal House, plata.
Sasa inajumuisha nini?
Bingwa, paliletwa sinia hapo lina nyama ya mbuzi, ya kuku, samaki. Unaona kama kuku watatu hivi wamechanganywa changanywa humu, alafu humu kuna makadhalika. Unajua kwenye chakula kuna kadhalika wewe.
Kuna kadhalika.
Unakuta hapa kuna wali, hapa kuna chapati, sijui kuna nini, yani na makadhalika, vitu vingine hata hujui, kama vile Ali anasema madhubuti.
Ndo zenye zinaitwa extra zile.
Hebu sema inaitwaje tulisema?
Na mimi nawafunza kitu kimoja katika Ikulu.
Mlikula mpaka mkaacha.
Unaona ule ustaarabu,
Hamkumaliza.
Hata nusu hatukufika.
unaona ustaarabu wa Uswahilini.
Naam.
Wewe hula wali ama wewe hula chapati ama wewe hula roti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hata ukienda upate na kadhalika kama hizi, wewe kula wali wako bure, utajikuta unakula hiki, unaonja hiki, usishibe. Kama wewe ula nyama, wewe kula nyama yako, sio bwana? Kama wewe ula samaki
Na hapa hii nyama inapatikana Royal House.
Ni kama vile leo umeshtua tumbo lako. Unajua vyakula vingine vilikuwa vinakukalia ngeni.
lakini tumbo langu limestahimili.
Imestahimili.
Yaani limeona mengi.
Kama kwenye kukama.
Limeonja mengi.
Naam.
Kama kwenye kukama mpaka leo.
Naam.
Sioni kama kuna chakula kitashtua tumbo langu. Ili wakati wa jua, wakati wa mvua.
Sasa kwa ufupi mtazamaji.
Kwa ufupi, no. Na hata fish, kabla hujamaliza fish, samaki aina aina. Wapo.
Hebu tusomee basi.
Wapo.
Kuna himur fillet.
Hivyo unajua.
Na kuna kingfish.